Unaona kwa kweli huyu ni jamaa iko serious na kazi. Chukua mtu wa pili, mtu anaitwa Salasya. Uende mahali ambaye tunaitwa Mumias East. Ujionee kazi vile ambaye anafanya, ule ambaye anafanya na anaelewana na watu wake na wanafanya kulingana vile ambaye anafanya. Tutemka Auden, tupate jamaa anaitwa nani? Ndindi Nyoro. Uende uangalie kwa ofisi ya sub chief inakaa namna gani. Uangalie barabara inakaa namna gani. Na uelewe kwamba uchukulie huyu na niwapatie mfano mzuri. Ukiangalia katika pesa za watu wale, kwa pesa za watu wale, bro, unajua tunaweza kuwa kama, wacha nikwambie, tusibebane na ujinga. Tusibebane na ujinga. Usione kama mimi naongopa, sio kama mimi siogopi kushikwa, unadhania naogopa kupigana wewe? Miaka ngapi? Unaongea nini? Nyamaza ama uende, mambo mawili. Nataka tuelewane. Kwa sababu hii sio story ya loving matter, si kitu ya kucheka, ni kitu ambayo hata nikiongea unanyamaza kabisa. Kwa sababu kitu ya kwanza wewe ndio unaumia. Na unajua kabisa unaumia. Unaweza danganya watu lakini huwezi kujidanganya. Wewe ukitoka hapa hivi kama naomba fare, nina kitu ya kula. Kama wewe unaniomba fare bro, unaanza kula nini nyumbani? Ni urudi tu kalale njaa, Mungu akuone ama akuonekanie ama akuache. That's why mimi naongea nikiwa na machungu. Kwa sababu kitu ya kwanza ni vibaya ukiwa kama una hebu fikiria kijana msichana kama huyu ambaye amesimama hapa. Una expect umuoe aje? Kama wewe una kazi, kula ni shida, kwenda nyumbani hata ni shida. Umeomba fare na unataka umuoe, utamuoa? Hiyo ni that's reality.
Utatafuta pesa ndio umuoe.
Hiyo ndio sababu unaona sasa tunatafuta vile ambavyo tunaweza kuwa na way forward. Na ndiposa nimewapatia wabunge watatu wale ambao nimeona wanafanya. Hebu fikiria kama kazi ya mbunge ni tatu. Moja ni legislator, ya pili ni oversight, na ingine ni representation. Tatu. Jamaa amekaa parliament 209 MPs. Wale waongea ni less than 50. That means ni 40 something. Hao wengine huwa wanaongea wanafanya kazi gani? Wewe ni mwanamke, umechaguliwa, umeenda pale represent watu wa Machakos, mwingine amekuwa ku represent watu wa Kisii, mwingine amerepresent watu wa Nairobi, na ongeangi pale. Mambo ya wanawake na wadhulumu, wanadhulumiwa hapo na uongei. Hebu nikuulize, ulikuwa unaenda hapo kufanya nini? Nikisema wewe ni obstacle, ninakosea? Unachukua mshahara ya nini? Wewe unapewa mshahara, uendangi nyumbani, wewe unakaa hapo. Alafu nikisema huu ni mwizi, unasema natukanana. Wewe ni mtu aina gani? Ni lazima tuangalie. Hao ndio Yesu Kristo alisema wanakaa kwa mlango wa ufalme. Mtu akisimama nini women rep, wewe unaanza kusimama hapo. Unazuia. Haya, yeye mwenyewe ukiambiwa basi wewe ingia, wewe ni kuongea. Wewe hutaki mambo ya wanawake Nairobi waongelewe na hutaki kuongea. Wewe sasa utakuwaje? Wazungu alisema ni dog in major. Umbwa ambaye amelalia nyasi haitaki kondoo kule nyasi na ikulangi nyasi. Umbwa aina gani hiyo? Nikisema hii ni umbwa, wanasema Nganga unaita watu umbwa. Na ukweli ni umbwa. Dog ni major. Umbwa ambaye amelalia nyasi, including the president of the country. Wakati ambao alikuwa tumesimama tuwaambia msimchague Raila, naona kama hii ndio better. Unasikia? Mkasema bottom up, bottom up ndio hii. Mlishikwa mkapata mifuko hivi, hakuna mtu amebaki na single cent. Unaweza tafuta 50 bob. Kwa hao watu wote upate mmoja anakupatia 10 bob, mwingine 5 bob. Utafanya harambee kwa sababu ya 50 bob. Nikimaliza namaliza na neno moja. Hapo kuna group. Naweza kuona mjinga na nikaona hiyo yangu ni personal capacity. Nimeangalia katika group ambaye amesimama pale wanataka kuwa president. Nikaangalia Kenya vile inakaa, nikaona ni kama kuna mtu ambaye anavaa. Kenya nao ni jamaa anakaa kama bulldozer. Kulingana na mimi, hiyo ni personal capacity. Kama Nganga naona kwamba Kenya inahitaji mtu anakaa kama bulldozer, yaani anasukuma mambo cha kifua mpaka inyooke. Watu ambao wamekuwa namna hiyo, nimeona Traore wa Burkina Faso.
Nimeona jamaa anaitwa Muammar Gaddafi ambaye hata amewahi kushirikiana na bunge la mwananchi, ndio alikuwa anasukuma vitu kama family yake nchi yote mpaka ikachange. Nimeona John Pombe Magufuli alikuwa aliyekuwa president wa Tanzania. Hapa Kenya nimeona watu wanasukuma mambo namna hiyo, nikaona watatu. Hawa watatu, wa kwanza niliona John Njoroge wa Michuki ambaye alisukuma mpaka makanga wakanyoka mke wafanya na wanjifanyanga wajuaji. Akakuja akapewa Minister of Environment akaitengeneza hapa mpaka hii maji ya Nairobi River ikawa ni ya kuosha ngari, hata ukitaka kunywa ungeweza kunywa. Wakati ambaye alikuwa Road and Public Works, and kuona akiwa amepatia jamaa akiwa pale Manzoni only 2 months barabara hiyo imefika wapi? Imefika Kitui. Mpaka hapo namalizia. Namalizia mheshimiwa, utakuja hapo ongea mambo yako, haina shida. Sasa wakati haina shida, utaongea hata kama ni saa 1, haina shida. Shetani huelezewa kwa kina watu waelewe. Ndio sababu unaonanga tukiwaelezea, kwa sababu hii ni injili mpya, tunawaelezea mpaka waelewe kwamba the devil of this country ni government of this country.
Usimalize ingine weka utaongea kesho.
Ndio waelewe. Ndio sababu nawaambia ukienda nyumbani elezea na jirani, uelezee mpaka marafiki na watoto wako mpaka wajukuu, uwaambie kwamba ukiona Ruto unaona shetani, ili watu waelewe, ili tuweze kusonga na kuelewana, tuelewe ni nini mbaya na yeye. Hebu tuelewane vizuri. Wakati ile ambaye nimeona hivyo, nimeona Michuki amefanya kazi, na kwa sababu yeye alikufa, tunamwambia Mungu amweke mahali pema. Wa pili alikuwa anaitwa George, ule alikuwa Minister of Education Magoha, ambaye alisukuma education ikanyoka.
Nganga, wacha wengine hao wa collect.
Watatu nimeona Matiang'i, na hiyo ndio namaliza naye. Bwana Chama, niruhusu tu nimalize na hiyo. Mimi on my side nimeangalia nikaona on my side ni kama the best next president anastahili kuwa Matiang'i. Tunakaa chini kwa sababu si ndio pia kura, tunataka kuwaonyesha huyu jamaa kwamba anaweza enda anytime, hata akijaribu aenda leta waizi mpaka hata Waturkana na watu Wakamba na watu wale ambao anataka kuleta aweke hapo, lakini kulingana na ile wave tunakuja naye ni kwa hata aweke Sudi haina matatizo, tutaonana ana kwa ana, tutavaa ndawa moja mpaka aelewe kama si ni kina nani. Mungu awabariki na awape hekima. Hii mambo yote nimewapatia, mweke kwa akili.
Pigia mzee makofi.
Asanteni.
Haina.